Mtetezi duniani Sebastian Ogier aliendelea kushamiri kwenye mashindano ya mbio za magari ya Safari Rally huku akiongoza kwenye kituo cha kipekee cha Kasarani.
Mashindano hayo yaliyong'oa nanga rasmi leo yalianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta nje ya jumba la KICC.
Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa mbio za magari za WRC Safari Rally Kenya zinashikilia nafasi maalum katika historia ya nchi hii na inaonyesha hamu ya nchi ambayo inaongozwa na maono ya vijana. Rais Kenyatta aliyesema hayo leo wakati alipoanzisha rasmi mbio za mwaka huu za Safari Rally nje ya jumba la KICC jijini Nairobi.
In 2013, I made a pledge to my fellow citizens that we would bring the Safari Rally back home. And I also promised that I would return the Safari Rally to its position as one of the International Automobile Federation's and the World Rally Championship's toughest rallies. This goal has materialized 9 years later into the event that we are witnessing today.
Kwenye kituo cha kwanza cha madereva kukinzana, bingwa wa dunia Sebastian Ogier aliibuka mshindi akimpiku Kalle Rovanpera kwa sekunde 0.3 huku Elfyn Evans akiwa watatu.
I mean, compared to the rest of the championship, it's a lot, lot rougher. So it's probably the only rally of the year where we actually have to manage how fast we go to save the car. So it's a new challenge for us that we haven't done for 20 years.
Karan Patel alikuwa Mkenya wa kwanza mwenye mbio huku akimaliza kwenye nafasi ya 13 na kufuatwa na Kaltundu.
It's a long way to go. We've got 3 days. This is a fun day, fun sort of 5 kilometers for the fans. Easy to mess up your whole rally by being a hero here. So we'll push, but take it easy, and then look forward to tomorrow, the real sections tomorrow.
Mashabiki na wapenzi wa mashindano hayo walieleza furaha yao huku wakishuhudia mbashara mashindano hayo.
I really enjoying the day. I've been here from since 8 a.m. I've just been standing here watching the Safari Rally drivers.
Kwa sasa venye nimeona leo hapa si kama venye niliona KICC.
Maneno ya Safari Rally, sababu ni miaka mingi sana nilikuwa tu nikisikia Patrick Njiru akiendesha, lakini sijajionea na macho.
Na it's a big step. Miaka mingi tangu kumekuwa na mashindano ya Safari Rally, lakini hata kama maybe mtu atapata nafasi kuwa Naivasha, at least amejifikisha hapa leo Kasarani.
Imekuwa nafasi nzuri kwa madereva wa humu nchini ambao wamepata nafasi ya kujipima nguvu na madereva waliobobea katika mashindano haya ambayo yamekuwa na msisimko wa aina yake. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka uga wa Kasarani jijini Nairobi, mimi ni Frederick Mwoki.